Moja kati ya matamanio ya wanawake wengi ni siku moja aje kuolewa, lakini wanaume wengi wanatamani kuja kumpata mwanamke mzuri ambaye atapendana naye na siku moja atamuoa. Basi leo naenda kukusimulia mkasa wa bibi harusi ambaye alikimbia siku ya kufunga ndoa na akavua nguo zote. Kilichotokea baada ya hapo, na imani hata wewe, hii itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako yote. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ilikuwa ni siku moja mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mrembo sana anahitajika kuolewa na mwanaume ambaye ni mbabe sana, na ndoa yake ilikuwa ni ndoa ya kulazimishwa. Wazazi walimtaka aolewe na mwanaume ambaye ni tajiri sana, lakini kiuhalisia mwanamke upendo wake na moyo wake hakuruhusu kupokea upendo kutoka kwa tajiri. Siku ambayo mwanamke anaolewa na anatakiwa kufunga ndoa na mwanaume wake, akakimbia kanisani na akaenda moja kwa moja akawa anavua nguo, yani anavua lile shera akalitupa chini. Akaenda moja katika gari ambayo lilikuwa wazi, akaingia moja kwa moja katika gari na akamuomba anaendesha gari kwamba tafadhali, naomba nifiche, naomba niokoe, mimi ninateseka, na kusimulia mkasa mzima. Mwanaume akakubali kumficha mwanamke huyu katika gari yake. Vuta picha, mwanamke yupo mtupu, ameingia katika gari yako na wewe una mke. Hivi mke wako akimkuta mwanamke ndani ya gari yako na yupo mtupu, unadhani atakuelewa ama nini ambacho kitatokea? Basi huyu mwanamke akawa ameingia ndani ya hiyo gari akiwa hajavaa nguo na amejificha katika siti. Sasa mume wake ambaye ni tajiri na ni mbabe, mume aliyelazimishwa aolewe naye, akawa ameenda moja kwa moja katika ile gari, akawa anamuuliza mmiliki wa lile gari kwamba mke wangu amekuja usawa huu, alikuwa amevaa nguo ya harusi, naomba uniambie yuko wapi? Fungua mlango nimtizame. Jamaa akasema mke wako hayupo humu, hii gari ni ya kwangu, naomba uondoke mara moja. Jamaa kabla hajaendelea kuzozana naye sana, jamaa mke wake akawa anakuja. Mkewe akaja akamkuta kuna mtu yuko nje ya gari. Akasema wewe unafanya nini katika gari yangu? Akasema kuna mwanamke wangu amekuja usawa huu, ninahisi ameingia katika gari yako. Yule mwanamke ni mtu ambaye ana hasira sana. Akasema hebu nitokee katika gari yangu hapa, mume wangu huyu na mimi nimeolewa naye, mke wako atakuja kufanya nini katika gari yetu? Naomba uondoke haraka sana. Basi yule jamaa ambaye ni tajiri aliyelazimishwa mwanamke kuolewa naye, basi huyu akaondoka zake, lakini akaenda kuchill sehemu. Mwanamke anafungua mlango wa nyuma, maajabu, anamuona mwanamke yuko ndani ya gari amejificha na yupo uchi. Mwanamke anasema naomba unisitiri, naomba unisitiri mwanamke mwenzako, ninapitia matatizo. Mwanamke akamwita mpenzi wake kwamba mpenzi wangu njoo, huyu ni nani? Mwanamke hajavaa nguo, ameingiaje katika gari yangu? Anafanya nini? Una ajenda naye gari? Kama haumfahamu mwambie atoke katika gari. Mwanamke huyu alikaa kikauzu na alikaa kiroho mbaya kweli. Hakutaka kumsikiliza mwanamke ni kwa nini ameingia katika gari, ni kwa nini hajavaa nguo. Yeye alimwambia mpenzi wake kwamba kama haumfahamu huyu mwanamke, kama hauna ajenda naye, mtoe katika gari. Kweli mwanaume kwa sababu anatamani ndoa yake iendelee kuwepo, akamwambia okay, mwanamke toka nje. Yani very simple, toka nje ya gari. Mwanamke ikabidi atoke nje ya gari na huyo atafute sehemu nyingine ya kujihifadhi. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwake, kwa sababu angetoka nje angeendelea kulandalanda, mume wake angemkuta na angemkamata. Ni mwanamke ambaye alikuwa anapitia mateso, unyanyasaji, kulazimishwa kuolewa. Alikuwa hayupo tayari kuolewa na yule tajiri kwa sababu tajiri alikuwa na manyanyaso, kwa sababu ana pesa. Sasa jamaa akapewa na mke wake vitu ambavyo alienda kuvinunua kwamba viweke katika gari humo. Mpumbavu wewe, weka haraka tuondoke. Kiuhalisia jamaa alikuwa amemuoa huyu mwanamke, lakini mwanamke ndo ana pesa. Kwa hiyo jamaa alikuwa anapelekeshwa, wewe hey, usiombe. Kama rafiki yangu mmoja yuko Mbeya anaitwa Pasco Zambwe. Huyu naye alishawahi kupata mdada ambaye ana pesa, we alikuwa anampelekesha huyo. Anyway, tuachane na Pascali. Sasa huyu jamaa kwa sababu ana moyo wa huruma sana na ameshamuona huyu mwanamke ana matatizo na anapitia changamoto kubwa sana ya maisha, hasa maisha ya ndoa. Ikabidi amwambie yule mwanamke, njoo nitakuhifadhi.
Akamwita yule mwanamke kwamba njoo, ingia katika buti ya gari na usipige kelele. Mwanamke akaingia katika buti ya gari, jamaa akapaki mizigo na akafunga buti ya gari. Moja kwa moja wakaondoka, na breki ya kwanza ilikuwa ni nyumbani. Walipofika nyumbani, mke mtu ni mwanamke ambaye ana visirani sana, ni mwanamke ambaye yeye muda wote anawaza kumfokea jamaa yake kwa sababu mpenzi wake ni maskini na hana pesa. Kwa hiyo walipofika nyumbani, jamaa akafungua buti na akatoa mizigo akaweka chini. Mwanamke akahitaji kubeba, jamaa akasema subiri nikusaidie. Basi mwanamke bado akawa ni mkali, huyo akaondoka zake akaingia ndani. Kumbuka toka wakiwa kule katika sehemu ya parking ya magari, jamaa alikuwa amepaki pembeni anawaangalia tu kuweza kuona nini ambacho kinaendelea. Kumbe yule mwanaume ambaye ni tajiri aliyepewa huyu mwanamke kinguvu alikuwa anawafuatilia bana. Akawafuatilia mpaka nyumbani kwao. Waliposhuka tu naye alikuwepo around. Kwa hiyo mke wa jamaa yeye akashuka kwenye gari na akaingia ndani. Wakati huo yule mwanamke bado yupo katika buti. Jamaa akachukua sweta akampa sweta, akamwambia naomba uvae ili sweta litakusaidia kujikinga kwa sababu haujavaa nguo yoyote ile. Basi jamaa akachukua gari akaenda kuipeleka katika sehemu ya kupaki na akamwambia mwanamke kwamba naomba usitoke, baki hapa hapa, usitoke nje. Jamaa anaingia ndani, anashangaa kukuta mke wake ametekwa. Ametekwa na nani? Ametekwa na yule mwanaume ambaye jamaa akamsaidia mpenzi wake kumtorosha mwanamke ambaye alitakiwa afungishwe harusi kinguvu. Jamaa akasema nahitaji mke wangu awepo hapa sasa hivi, la sivyo ninaondoka na huyu mke wako usipomleta mke wangu. Chagua wewe, niondoke na mke wako au ubaki na mke wangu ambaye hata mahusiano naye hauna, mpuzi wewe. Mwanamke akawa analalamika kwamba naumia sana, mke wake yuko wapi huyu? Mbona tulimwacha kule kule tulimtoa katika gari. Sasa yule mwanamke ambaye ametoroshwa aliambiwa abaki kule katika parking ya gari na asitoke nje. Mwanamke baada ya kusikia shida inaendelea ndani, akatoka moja kwa moja akaingia ndani. Akasema nimekuja mimi hapa. Yule mwanaume aliyelazimishwa kumuoa huyu mwanamke akamwambia sogea hapa, ninakuhitaji hapa, ninahitaji nikuoe, mimi nakupenda, mimi nakutaka. Mwanamke akasema okay, sawa, nipo tayari kuolewa na wewe, mwachie huyo mwanamke, mimi na wewe tuondoke. Kweli bana, jamaa baada ya kusikia hivyo akachukua shela akamvalisha kichwani akamwambia okay, tuondoke zetu. Hao wakawa wanaondoka, wanatoka nje, wanaondoka zao. Yule mume wa mtu alitamani sana kumsaidia huyu mwanamke kwa sababu alikuwa anahisi kitu ambacho anapitia, lakini alishindwa. Si unajua mambo ya ndoa, alishindwa kumsaidia kwa sababu ameoa. Jamaa akawaza na kuwazua, huyu mwanamke aliyemuoa anamnyanyasa, anampelekesha kwa sababu yeye hana pesa. Akamtizama mke wake akamwambia, mke wangu, mimi sikupendi, mimi sikupendi hata kidogo. Ninaishi nawe kwa sababu ya pesa tu, unaninyanyasa. Nimejaribu nikuoneshe upendo lakini wapi. Mimi na wewe leo ndo mwisho, leo ndo mwisho, hautaniona tena katika maisha yako. Jamaa akatoa pete ya harusi akaweka pembeni, akasema mimi na wewe tumeachana, ninaenda kumsaidia huyu mwanamke. Ni mwanamke ambaye anaonekana kabisa anapitia matatizo makubwa sana katika maisha yake. Kwa hiyo jamaa akaamua kuachana na mke wake ili aende kumsaidia mwanamke ambaye amelazimishwa kuolewa na mwanaume tajiri. Basi jamaa akatoka nje na akamwita yule mwanaume kwamba hey, simama hapo, mwache huyo mwanamke. Akamtia bonge la ngumi ya usoni, akapigana naye akamwangusha chini. Mwanamke ambaye ameenda kuokolewa akauliza, mbona umerudi tena? Mke wako yuko wapi? Jamaa akasema alikuwa ni mke wangu, kwa sasa sio mke wangu tena, nimekuja nikusaidie. Sasa mwanamke akaamini huu ndo mwanaume, inawezekana ananifaa katika maisha yangu, yupo tayari kuacha ndoa yake na kuja kunitetea mimi. Mwanamke akamwambia jamaa, okay fine, naomba unitoe hapa, unitoroshe, twende sehemu ya mbali. Jamaa akamchukua mwanamke, hao wakaondoka zao, wakaenda kuanza maisha huko wakiwa wawili, na wakafungua kurasa, mioyo yao ikafunguka na kila mtu akampa mwenzake upendo. Mapenzi yalikuwa ni matamu sana tena sana. Je, kama ungekuwa ni wewe ungefanya maamuzi gani? Ungeweza kuachana na mke wako kwa sababu anakufokea? Mwanamke wako ana pesa, hajali upendo, anakunyanyasa. Ungemfuata mwanamke ambaye analazimishwa kuolewa na mwanaume ambaye hampendi?
Nini maoni yako? Ingekutokea wewe ungekuwa ndo huyu mwanaume, ungechukua maamuzi gani? Lakini ingekutokea wewe ungekuwa ndo huyu mwanamke anayelazimishwa kuolewa, ungechukua maamuzi gani? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana kwa muda wako kila siku unaungana nami kupitia YouTube channel yetu inayofahamika kama Bongo Star Media. Kila siku uko karibu nasi kufurahia na kupata makala nzuri ambazo haupati sehemu nyingine yoyote zaidi ya Bongo Star Media.